Cappuccino, Tunelo, Whozu, Chimama, Dada, Zombie, Lola.
E bana, ni moja kati ya video inayotrend katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Whozu pamoja na mtoto wake binafsi ambaye amekuwa ni moja kati ya mtoto mzuri kwake Whozu, ambaye kwa hivi sasa Whozu aishi nao pamoja, lakini anapoenda kumsalimia basi waga anakuwa na vitu tofauti tofauti, especially katika swala zima basi la uchangamfu. Mara nyingine waga anaimba nyimbo za baba yake, na mara nyingine basi waga anachukua muda mwingi sana basi kumchangamsha na kuhakikisha kwamba angalau anapata furaha. Yani furaha kwake ndio kitu cha muhimu sana. Kitu ambacho kwake Whozu amejaliwa kwa mtoto huyu basi ni uchangamfu na ucheshi ambao kama wa Whozu, na kwa namna moja au nyingine, kama video uliiona hapo mwanzoni, basi ilimuonyesha alivyokuwa anajaribu kuchangamka kwa lengo tu la kumfurahisha baba yake, na kwa kifupi ni kwamba baba yake mzazi anasema kwamba amemsurprise sana, na ni moja kati ya sauti ambazo amekutana nazo akiwa amekwenda kumsalimia. Yani amekuwa akiekti sauti ambazo yeye mwenyewe binafsi anashindwa kuzielewa. Je, ni katuni ndio zinaongea katika design hiyo, au ni yeye mwenyewe binafsi ameiga kwa mtu mwingine, au amemsikia mtu mwingine akiwepo anaongea sauti hiyo? Kwa hiyo Whozu ni moja kati ya mtu ambaye kwa hivi sasa basi anajivunia kuwepo na mtoto wa namna hii. Yani mtoto wake yeye ndio furaha yake, na ni mtoto wa kwanza tangu ajipatie umaarufu, yani tangu ajipatie tumfahamu Whozu, basi huyu ni mtoto wake wa kwanza ambaye amepata pamoja na mwanamke anaitwa Tunda. Tunda ni moja kati ya mwanamke ambaye basi anaitwa Cappuccino Tunda. Kama jina ulilosikia mwanzoni mtoto huyu akiwepo analitaja, basi ni jina ambalo basi analitumia mama yake katika ukurasa wake wa Instagram. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.